Mabadiliko yaliyofanyika hivi karibuni yamezua mjadala, na kwanza tunakumbuka kwamba aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Dr. Seleman Jafo sasa ni waziri mpya wa viwanda na biashara, na aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara Ashatu Kachambwa Kijaji sasa ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Yusuf Juma Mwenda aliyekuwa kamishna wa mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA sasa ni kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania kwa maana TRA, akichukua nafasi ya Alfayo Kidata ambaye hivi sasa ameteuliwa kwenda kutumika kwenye ofisi ya rais akiwa mshauri wa rais Ikulu. Mabadiliko haya yanatazamwa kwa namna tofauti tofauti. Kumekuwa na maoni ya wananchi, wafanya biashara, wadau wa sekta husika na watu wengine wakieleza matarajio yao, hasa tukizingatia kwamba hivi karibuni nchi imetoka kushuhudia mgomo wa wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Mtwara na maeneo kadhaa, wafanyabiashara wakilalamikia kadhia na changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye sekta hii ya biashara. Sasa hebu tuiangalie mabadiliko haya wakati huu ambao pia tunasubiri kupata maoni yako ambayo ni muhimu. Unaweza ukawasiliana nasi kama kawaida kwa namba yetu ya simu ya 0763 809 770. Tunaye hapa CPA Godvictor Lyimo ambaye ni rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania. Tutafanya naye uchambuzi hapa kuhusiana na mabadiliko haya. Ndugu rais, karibu sana.
Asante sana.
Alikuwa anasisitiza kwamba ni rais yenye ara ndogo.
Ara ndogo.
Karibu sana. Hongera kwanza kwa nafasi hiyo.
Asante.
Labda kabla tujikita kwenye mazungumzo yetu kuhusu mabadiliko haya, labda unaweza kutuambia kidogo tu kuhusiana na nafasi yako alafu kisha tuendelee.
Ndiyo, asante sana. Kama ulivyotambulisha vizuri ndugu yangu Goodluck, mimi naitwa CPA Godvictor Ibrahim Lyimo, ni rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania. Ni chama ambacho kimesajiliwa, kina usajili rasmi wa serikali, lakini wahasibu wote nchini Tanzania ni members wetu au ni wanachama wetu. Lakini sisi pia tunafanya kazi kwa karibu sana na bodi yetu ya wakaguzi na wahasibu NBAA.
Yes.
Kwa hiyo ni chama kikubwa na kina uwakilishi mzuri wa kitaifa. Ndio.
Tunakushukuru sana kwa kukubali kuzungumza nasi na tutapata pia uchambuzi wako wa kitaalamu kuhusu yale ambayo yanaendelea kuhusu sekta ya biashara. Kabla ya mabadiliko haya tuliona changamoto ambazo zimekuwepo za wafanyabiashara na baadaye sasa tunaona mabadiliko yanafanyika, wengi wakijaribu kuhusianisha na changamoto zilizokuwepo na uamuzi wa rais kufanya haya mabadiliko. Ndivyo ilivyo pia kwako wewe?
Ndivyo ilivyo. Good luck. Na mabadiliko ni muhimu, wakati mwingine yanaleta chachu ya kutazama vitu kwa njia tofauti. Kwa hiyo na sisi tutegemee utofauti katika mabadiliko ambayo tumeyaona katika teuzi ambazo zimefanyika hivi karibuni.
Ni mambo gani ambayo bado unaona yamekuwa na changamoto hasa ukiangalia katika masuala haya ya biashara na masuala ya kodi kiujumla?
Nafikiri kiujumla ambacho watu wengi huwa hawakizungumzi, swala sio mtu aliyepo, swala ni mifumo yetu na sheria zetu tulizokuwa nazo, kwa sababu yule ambaye anakuwa ameteuliwa anakwenda pale kwa mujibu wa sheria na anachokwenda kusimamia ni sheria husika. Kwa hiyo ateuliwe Goodluck, ateuliwe Madam Haule, unachokwenda pale kusimamia ni zile sheria. Sasa tutakupima kwa usimamiaji wa kwa sheria. Kwa hiyo kama sheria inaumiza, hatutategemea kuwe na utofauti. Kama sheria ni rafiki, hatutategemea kuwe na utofauti. Lakini kimsingi tunategemea pia kuwa na mabadiliko chanya, kwa sababu ukiangalia wote hawa ambao wameteuliwa wana experience tofauti tofauti, wasifu wao ni tofauti. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuwe na balance na tuone mabadiliko ambayo yatakayotokana na uwezo wao waliokuwa nao kwa nafasi walizokuwa nazo kabla ya teuzi hizi.
Sasa katika huo mfumo ambao umegusia changamoto inaweza ikawa huko, ni mambo gani ambayo bado unaona yanaweza yakawa yanaleta hizo changamoto?
Kimsingi ukiangalia kwa mfano umezungumzia swala la migomo. Sasa ukiangalia labda sababu ya migomo hii au chanzo cha migomo hii ni nini? Je, ni mtu Ni sheria au ni mifumo tuliyokuwa nayo? Utapata jibu kwamba inawezekana sio mtu, inawezekana ni sheria zetu ambazo kidogo wenzetu wanaona labda hazijawa katika misingi ambayo ni rafiki kwa biashara zao. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kuangalia ni nini kifanyike basi ambacho kitaendana na matarajio na urafiki wa ufanyaji biashara kwa hawa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakipata haya matatizo.
Sasa ukiangalia changamoto ambazo zimeonekana nyingi ni changamoto za kimifumo, hasa tunazungumzia mifumo ya kimahesabu zaidi, kwa maana ya kwamba namna ambavyo wafanyabiashara hawa wanatozwa kodi zao, namna ambavyo wanakadiriwa hizo kodi, unaonekana ni vitu ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa kweli kweli, na nafikiri pia katika eneo hilo una utaalamu hasa wa mifumo na moja kati ya vitu ambavyo wakati kabla hajaondoka kamishna mkuu wa TRA anayeondoka hivi sasa Kidata sema kwamba wanakwenda kufanyia kazi mifumo ile ya TRA, hasa ile ya kutoza kodi ya hawa wafanyabiashara. Wewe hasa ni maeneo gani ambayo unadhani yanahitaji kufanyiwa kazi hasa ya kimfumo ili kuondoa kabisa haya malalamiko ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara ya wafanyabiashara?
Kwanza niseme tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu na kipindi chote hichi ambacho ndugu yetu Kidata amekuwa kama kamishna mkuu pale miaka nafikiri takriban mitatu, kumekuwa na uboreshaji wa mifumo kwa kiwango kikubwa sana, na kikubwa mfanyabiashara wa sasa hivi anachotaka kuona kukutana nacho ni urafiki wa ulipaji kodi. Unajua, hutaki kwenda kwenye dirisha zaidi ya moja kwenda kulipa kodi, unatamani ukienda sehemu moja ukishalipa umemaliza. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ambalo ni changamoto tunayokutana nayo sana sisi kwenye swala la uhasibu ni ule utunzaji wa kumbukumbu. Unajua, biashara yoyote isipokuwa na kumbukumbu, hata kwenye swala la ukadiriaji wa kodi nalo linakuwa ligumu. Kwa hiyo kwanza unampa afisa wa TRA wakati mgumu sana, kwa sababu wewe huna kumbukumbu za kujitosheleza. Kwa hiyo sisi kama chama cha wahasibu tunasaidia sana, tunajitoa sana kuwapa elimu wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye utunzaji wa kumbukumbu, na utunzaji mzuri wa kumbukumbu unapelekea pia ulipaji sahihi wa kodi, lakini kodi ambayo haina mashaka, kwa sababu kama we ni mfanyabiashara na una kumbukumbu zako ambazo unakubaliana nazo, hata makadirio ya kodi ni rahisi wewe kuyakubali au kuyapinga kwa hoja kutokana na kumbukumbu zako ulizokuwa nazo.
Sasa nafahamu kwamba wafanya biashara hivi sasa wanafuatilia na wananchi kwa ujumla na yapo matarajio ambayo wanayo kwa waziri mpya wa biashara Seleman Jafo, kamishna mpya wa TRA. Huyu ndio ambaye anakwenda kusimamia masuala ya kutoza kodi, anaweza kusema mtoza ushuru mkuu kutumia lugha ya zamani kidogo nchini, na kama tunavyofahamu kwamba kila mwananchi awe na biashara asiwe na biashara, kwa namna moja ama nyingine analipa kodi kwa maana ya kwamba kuna ile kodi ambayo ni direct ambayo kama mfanyabiashara unakatwa, lakini kuna indirect tax ambayo wewe ukienda kununua bidhaa kunakuwa na kodi pia ambayo ipo katika manunuzi yale ambayo unayafanya. Kwa mfano ukinunua lita moja tu ya mafuta ya petroli kuna kodi nyingi pale ambayo unakuwa umelipa. Sasa tunakukaribisha ututumie maoni yako au tupigie kwa WhatsApp video call, utuambie pia ni kitu gani ambacho unakitarajia kwa viongozi hao wapya, wakaboreshe nini kwenye sekta ya biashara kwa ujumla. Namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770. Hapa studioni bado tunaye CPA Godvictor Lyimo ambaye ni rais wa chama cha wahasibu Tanzania TAA. TAA inakuwa kama kile chama cha zamani kile cha ukombozi.
Cha zamani.
Tumegusia issue hizi za ukaguzi, I mean za uhasibu, hasa ukasema changamoto kubwa iko kwenye utunzaji wa kumbukumbu. Na hili maanake ni kwamba inakuwa ni zaidi pia ni jambo la wafanyabiashara wenyewe.
Sawa kabisa.
Una lipi la kuambia wafanyabiashara? Kwa sababu inaonekana kwamba mfanyabiashara akifungua biashara yake hata ikikua kiasi gani, ni wachache sana utakuta ameajiri mhasibu kwenye biashara yake. Kuna umuhimu gani wa kufanya hivyo?
Kwanza mimi ushauri wangu kwa wafanyabiashara ni kwamba watumie chama cha wahasibu Tanzania. Tuna wahasibu wabobezi wengi, hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hulazimiki kumwajiri mtu moja kwa moja. Kuna hawa tunawasema ni freelance, Wahasibu. Na ukifika kwenye ofisi zetu ni rahisi sisi kukuunganisha wewe na wahasibu wabobezi wazuri ambao kimsingi watakuja kwenye biashara yako au wewe utawatembelea ofisini pale na wao wataangalia biashara yako na watakushauri ni vipi unaweza ukaanza kutunza kumbukumbu. Kwanza wakakupa wewe elimu ya wewe unafanya nini, kwa sababu wewe ndiye ambaye upo kwenye biashara yako muda mwingi. Wakishakupa ile, basi wao kazi yao ni kuja mwisho wa mwezi kufungia zile hesabu na kukushauri. Kama kuna swala ya marejesho ya kodi, wanakusaidia kwamba hapa unafanya 1 2 3, marejesho yako ni kiasi fulani. Sasa umuhimu wa hili ni kwamba maofisa wa TRA au wale wa kutoza ushuru wanapokuja, ni rahisi wao sasa kuangalia kumbukumbu zako. Haiwezekani wewe umeuza 100 akaja mtu akwambia umeuza 200, lakini huna kumbukumbu zozote. Kigezo chako cha kusema 100 au 200 ni kitu gani? Huna. Kwa ni rahisi sana kuanza kuwa na mgogoro kwamba ni zaidi au ni pungufu. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa tuanzie hapo kwamba wafanyabiashara, haijalishi ni mdogo, ni wakati au mkubwa, tujifunze kutunza kumbukumbu zetu. Na ndio maana tukawa tunakumbusha siku zote kutunza na risiti. Unapouza toa risiti, unaponunua dai risiti. Ile ni sehemu mojawapo ya kumbukumbu muhimu ya kukusaidia wewe kukuweka wewe salama kwenye makadirio ambayo ni kandamizi.
Unadhani licha ya umuhimu huu mkubwa wa kuwa na mhasibu ambaye anaangalia ama kusaidia mfanyabiashara kuangalia mahesabu yake, kwa nini bado wanakuwa baadhi yao na uzito wa kuwatumia?
Kwanza, wengi wanaogopa gharama, hilo ni la kwanza. Lakini pia kuna swala la uelewa. Nafikiri pia ni sehemu ya culture tu ambayo haijajenga kwa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi watu wameanza kuelewa na tunaliona hilo kwa sababu sisi chama chetu tumekuwa na ushirika na jumuiya ya wafanyabiashara wa pale Kariakoo pia, na tunajitahidi sana kuwasaidia kuwajengea uwezo katika misingi ya kuanza kuelewa umuhimu wa kutunza hizi kumbukumbu katika kuendesha biashara zao. Na sio tu kwenye kodi, unapokuwa na kumbukumbu nzuri za biashara, maanake hata unapokwenda benki ni rahisi kukopesheka. Lakini hata wewe mwenyewe binafsi ni rahisi kuweza kumonita mtaji wako, kujua unakuwa una faida au una hasara. Kwa hiyo kuna faida nyingi mbali na hizi ambazo zinatupelekea kwenye mambo ya kodi, lakini kuna nyingine ambazo za kwako binafsi kukusaidia kusonga mbele.
Changamoto iliyopo kwa wafanyabiashara Limo, ni kwamba wengine wanaogopa kwamba akiweka hesabu zake zikawa zimesimama anawarahisishia maafisa wa TRA kuja yani kwa sababu inakuwa inajulikana kwamba okay, huyu mtu hesabu zake hizi hapa, kwa hiyo hata anaogopa hata kodi ambayo atakuja kutozwa itakuwa kubwa. Kwa hiyo ndio maana wanajaribu kuangalia mazingira ya kupiga kufanya kona kona. Wapo watu ambao wana mitazamo kama hii.
Ni kweli, lakini ukubwa wa kodi unatokana pia na ukubwa wa faida. Hilo lazima tulizingatie, tulijue kwamba ukubwa wa kodi unaenda sambamba sawia na ukubwa wa mapato yako. Kwa hiyo of course kuna dhana hiyo ya watu, sio kila mtu ni mtu mwema. Kuna ambao wanapenda kukwepa, hilo lazima tulizungumzie. Lakini pia kuna watu ambao wao wako tayari kulipa kinachostahili. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mtu ambaye una mtazamo wa kusema kwamba mimi wanasema kile cha Kaisari nimpe Kaisari, na cha Mungu nimpe Mungu, huyo hana sababu ya kuhofia. Sasa nimepata 10, nitalipa kodi kwenye 10. Lakini kuna ambaye anataka amelipa pata 10, anataka alipe kodi kwenye 5. Sasa huyo lazima atakuwa anaogopa. Sema hapana, siwezi kutunza vitabu vyangu, akija yule mkaguzi atanikamata. Lakini swala ni kwamba kama unaangalia mbali, lazima basi uwe na kumbukumbu nzuri. Na sasa hivi kutokana na mifumo ambayo imewekwa na serikali, sio rahisi tena kuficha, kwa sababu unapokwenda kununua, hata pale unapoenda kununua kumbukumbu zako zinabaki. Kwa hiyo mtu akijaribu kufanya tathmini na kuangalia, ni rahisi pia kujua kwamba umedanganya au umedeclare kilicho sahihi.
Limo, hebu tuweke wazi na tuwe wa kweli kwa minajili ya kujenga. Ni wazi kwamba kuna kodi, kuna vifungu vya sheria ambavyo si rafiki kwa wafanyabiashara ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa na kimsingi vinaonekana hata utekelezaji wake unakuwa mgumu kiasi kwamba inafanya hata hawa wafanyabiashara inabidi waanze kuvikwepa ili biashara zao zibaki salama kama ambavyo wao wenyewe wamekuwa wakisema. Wewe binafsi unadhani ni vifungu vipi ambavyo inabidi sasa ifikie hatua serikali ivibadilishe ambavyo vinahusiana na masuala ya kodi ambavyo si rafiki kwa wafanyabiashara?
Kwa kweli siwezi kusema kwamba kuna kifungu specific ambacho ni sio rafiki. Inawezekana tu labda Mifumo yetu labda ya ukadiriaji au ya declaration pale bandari. Kwa mfano unapozungumzia labda mgomo uliopita huu ambayo labda ndio tatizo, lakini kimsingi sheria zetu nyingi hazitofautiani sana na wenzetu wanaotuzunguka. Okay, lakini tuna mfumo mzuri ambao unakuwa una run kipindi cha kuanzia Januari mpaka kabla ya mwezi wa saba ambapo sheria mpya ya fedha inapotoka. Na pale panapokuwa na malalamiko ya vifungu ambavyo wafanyabiashara husika wanaona sio rafiki, wana fursa ya kuwasilisha yale mapendekezo kwa kamati husika ambazo baadaye zinapeleka kwenye kamati ya bajeti na sheria zinabadilishwa ili kuziweka zile sheria na vifungu vile ambavyo wafanyabiashara husika wanaona sio rafiki. Lakini kwa sasa hivi sidhani kama kuna ambayo mimi naweza nikasema kifungu fulani sio rafiki. Hapana. Mimi nafikiri ni swala tu la kuangalia ni jinsi gani wafanyabiashara wao husika ambao, kwa sababu kila biashara inatofautiana.
Lakini kuna hoja kwamba TRA wao wanatekeleza sheria na utaratibu uliopo. Kwa hiyo ugumu ambao unatokea hata ukijaribu kuzungumza nao wanakuambia haya mambo yatakiwa yarekebishwe kwa watunga sera, watunga sheria ambao ni wabunge.
Kweli kabisa.
Inapokuja kwao na wao wakaanza kusimamia utekelezaji. Kwa mfano jambo la kutumia vikosi kazi ambalo kuna wakati linasitishwa linarudi tena, ni jambo ambalo ni la kisheria na wao wanasema sisi tunasimamia utaratibu. Hakuna kitu ambacho TRA wanakichukua tu alafu wanakwenda kukitekeleza kwa wafanyabiashara ambacho hakipo kwenye sheria zetu. Lakini hapa unatuambia kwamba sheria ni rafiki. Lakini sasa kama sheria zingekuwa rafiki, mbona wafanyabiashara wanaona bado mazingira yao ya biashara ni magumu?
Ndio maana nikasema kwamba nilitangulia kusema kwamba swala sio mtu aliyepo, swala ni mifumo yetu na sheria zetu tulizokuwa nazo. Sasa siku zote mfanyabiashara anatamani apate faida kubwa, hilo ni la kwanza. Kwa hiyo hakuna siku ambayo utasema kodi ni rafiki. Kodi siku zote ni kitu kinacho sio kitu ambacho mtu yote anapenda kulipa. Mtu anapata 10 anataka baki na 10 yake, hataki apunguze. Lakini kikubwa mimi nafikiri tunachozungumzia na wafanyabiashara wengi wanakilalamikia ni ule utitiri wa kodi nyingi. Hicho ni kitu ambacho kinalalamikiwa kwa kweli, na ni jambo ambalo nafikiri linatakikana liwasilishwe na wafanyabiashara kwenye vyombo, viko kwenye zote zipo kisheria, kwenye vyombo husika kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho.
Na si ndio hizo zipo kisheria.
Na ndio maana nikasema tunategemea hata wanaokuja sasa hivi wamrahisishie mfanyabiashara.
Yes.
Badala ya mfanyabiashara, kwa mfano ukizungumza pale na mfanyabiashara anakuambia bana, nitalipa kodi ya taka, nitalipa kodi, ana utitiri mkubwa. Lakini inawezekana vyote hivi vikaunganishwa, mtu akalipa tu kwenye dirisha moja na kama amemaliza na asipate bugdha. Sasa ni jinsi gani ya kuweza kuviamalgamate ili kuwasaidia wafanyabiashara kuweza kuconcentrate na biashara na sio vitu vingine, ndio jambo ambalo tunategemea sana kwa viongozi wetu wapya walioteuliwa.
Unadhani labda tukichukua pia mifano ya mataifa mengine namna ambavyo wanafanya, ulieleza mwanzo kwamba kodi wakati mwingine mtu anataka kubaki na kile ambacho tayari amekwisha kizalisha, lakini inawezekana kukawa na mifumo rafiki ambayo hata kile ambacho anatoa kama kodi anakuwa hasikii vibaya kufanya hivyo. Mifumo gani ambayo inaweza ikawa mizuri ikiwemo hilo la kuunganisha kodi na kuwa moja badala ya kuwa ziwe tofauti?
Mfumo mzuri ambayo sasa hivi pia serikali imejitahidi kufanya ni mambo ya online system. Kwa hiyo mfanyabiashara huna interaction sana na watu. Kwa hiyo kila kitu unaweza ukakifanya kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, kama ni ulipaji kodi ukajikadiria, ukalipa, ukapokea assessment kwenye simu au kwenye email yako na ukaendelea kumove. Inapunguza muda wa wewe kufuatilia vitu vingine ambavyo havina umuhimu huo. Unaweza ukavifanya tu kwenye kiti chako na ukamaliza. Kwa hiyo hiyo mifumo ni muhimu kuwepo. Lakini kwenye swala pia la tozo, inawezekana tozo zipo juu sana kwa wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo tunatamani pia kuona some of the tozos zinashushwa. Na umezungumza vizuri kwamba unasema wafanyabiashara wengi wanalalamika kwamba sio rafiki. Sisi kama chama, malalamiko mengi tunayopokea yanakwenda sambamba na unachosema kwamba wafanyabiashara wengi wanafikiri kwamba bado tozo zetu ziko juu. Reti zetu za kutoza kodi zipo juu, wanatamani zingepungua kidogo ziwe rafiki. Na kikubwa ni kujaribu kusisitiza na kuwahamasisha watu wawe na ile kitu tunachokisema voluntary compliance, kwamba kodi ni rafiki kiasi kwamba mtu anaona ufahari yeye mwenyewe kwenda kulipa pasipo kufuatiliwa na kikosi kazi. Kwa hiyo hiyo tu inaondoa umuhimu wa kuwepo kwa vikosi kazi.
Sawa sawa. Tuangalie pia maoni ya watazamaji wetu. Mimi naitwa Zabron Plamba kutoka Dodoma mjini. Kiujumla naiomba serikali kuliangalia hili jambo la kodi kwa jicho la tatu, maana sisi wafanya biashara tunaotumia vyombo vya moto tunaumia sana kutokana na kodi. Haya, ujumbe hapa kivyo kitupigia itakuwa vizuri zaidi. Ujumbe hapa watazamaji wetu, namba yetu ya simu 0763809770. Sasa hoja kubwa hasa ni kuhusu matarajio baada ya kuona mabadiliko haya ambayo yamefanyika. Na bila shaka pia na wewe umefuatilia. Alfayo Kidata amekuwa ni moja kati ya viongozi ambao wamefanya kazi katika maeneo mengi tofauti tofauti. Lakini kwa uzoefu pia kwa kipindi moja kati ya maeneo ambayo ametulia angalau bila kubadilishwa ni katika eneo hilo la kuwa kamishna wa mamlaka ya mapato. Ni katika kipindi ambacho pia tumeshuhudia TRA ikivuka malengo yake ya ukusanyaji wa mapato. Makusanyo yamekuwa makubwa kweli kweli.
Sana kweli.
Na kwa mantiki hiyo, kwa nafasi yake ni watu wengine wakitazama kwamba amefanya vizuri, lakini tunaona anakuja kamishna wa mamlaka ya mapato kutoka Zanzibar, ZRA, anakuja kuwa kamishna wa mamlaka ya mapato TRA. Wengine wamekuwa wakihusisha pengine rekodi ya utendaji wake huko Zanzibar ndio huenda imemfanya rais kuona anafaa kuimarisha zaidi hapa ambapo ameishia Alfayo Kidata, sio?
Sawa kabisa. Ya, nafikiri ukimtazama ndugu yetu Yusuf Mwenda, kwanza ni mtu ambaye amefanya kazi kwenye tasnia ya kodi kwa muda mrefu. Nafikiri zaidi ya miongo miwili mpaka sasa hivi. Na Machi 22 mpaka anaondoka kutoka kitengo cha walipa kodi wakubwa, yeye ndo alikuwa ni manager wa technical services. Sijajua Kiswahili chake kizuri ni kipi, manager wa technical services. Na kutokana na
Huduma za ufundi.
Kwa hiyo akapata nafasi ile ya kwenda kuhudumu kama kamishna mkuu kule Zanzibar. Na kwa kweli amepata sifa nyingi sana akiwa Zanzibar kutoka kwenye serikali na kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Ali Hassan Hussein Mwinyi kutokana na utendaji wake. Kwa hiyo tumempata kamishna mpya ambaye anaifahamu pia TRA hapa kwetu bara, lakini pia amekulia humo humo. Lakini amekuwa pia ni diwani. Nafikiri mwaka 2010, 2015 alikuwa ni diwani wa Mikocheni.
Yes.
Mikocheni.
Na baadaye pia alikuwa meya wa Kinondoni. Na kipindi chote
Na kupata tuzo ya kuwa meya bora.
Na aliwahi kupata tuzo ya kuwa meya bora. Kwa hiyo inaonyesha pia commitment yake kwenye utumishi wa umma. Kwa mimi nafikiri tutegemee commitment hiyo hiyo aliyokuwa nayo kwenye utumishi wake kuiendeleza kumpa huduma bora mlipa kodi ambaye sasa hivi ameletwa kwetu hapa bara kwa ajili ya kudili na walipa kodi wa Tanzania bara.
Yes.
Lakini tunategemea pia na yeye aendeleze pale alipofikia mtangulizi wake Mheshimiwa Kidata. Kama ulivyosema, aliweza kuvuka malengo.
Yes.
Kwa hiyo na yeye anavaa kiatu hicho. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kwa sababu kadri wanavyokusanya vizuri basi na sisi huduma za jamii ndivyo zinavyotufikia kwa wepesi zaidi.
Kuna mtazamaji ameandika maoni, amesema mfumo wetu wa kodi si rafiki kwa biashara zetu. Ukiweka wazi sana hesabu unajiweka karibu na kufilisika. Haya, sijui kama leo ukweli wowote, lakini eti CPA
Yani watu wanaona akiweka wazi sana sasa.
ni kama unaweka wazi sasa kila kitu ni kama kinaondoka.
Na ndio maana nikasema kuna umuhimu sana wa kutumia wataalamu.
Yes.
Kwa sababu dhana ingekuwa ndio hiyo, basi kuna makampuni makubwa sana ambayo hayana uwezo wa kuficha kabisa. Lakini tunaona yanakuwa kila siku. Sasa wao wanafanyaje? Ni kwa sababu wanatumia wataalamu. Kila kitu ambacho utakachokuja kuulizwa na mtoza kodi yote ule lazima kiwe katika misingi ya sheria. Hawezi kwenda nje ya sheria. Kwa hiyo nafikiri tuondoe tu wasiwasi na tujitahidi sana kufuata zile taratibu za kihasibu na za kikodi zinazotakiwa, na hususan kutumia wataalamu. Watatusaidia na watawasaidia sana wafanyabiashara kuhakikisha kwamba hawafilisiki, lakini mitaji yao inakuwa na wanakuwa wafanyabiashara wakubwa.
Bado upo mtazamo wa kuwa tuna idadi ndogo ya walipa kodi ambayo inaleta sasa mzigo mkubwa, mfano kwa wafanyabiashara na wale ambao sasa wanalipa kodi. Unadhani nini ambacho kinaweza pia kufanyika kwa upande huo ili kupunguza mzigo huku kwa wafanyabiashara na watu ambao bado wanaona changamoto katika kodi, lakini kuongeza pia idadi ya walipa kodi hapa nchini?
Ya, ni kweli
Na kabla hujajibu hilo la idadi ya walipa kodi, tax base, Hebu tupokee simu hii. Halo, habari za asubuhi. Unaitwa nani na uko wapi? Habari za asubuhi. Haya, hello.
Halo.
Unaitwa nani na uko wapi?
Tokea Zanzibar.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajab, niko Zanzibar.
Bwana Rajab, karibu sana.
Rajab, Rajab.
Ndio Rajab, karibu.
Karibu sana.
Bana, sawa, ila mimi hapo kidogo umesikia mtandao nao unasumbua sumbua kidogo, nasemaje?
Ndio.
Hao bwana TRA kiukweli wafanye marekebisho yao vizuri, kwa sababu unakuta kama wanapata gawio dogo katika wafanyabiashara, basi wafanyabiashara wanakuwa ni wengi na watapata mafanikio zaidi kuliko wakeja kwenye TV wanatuambia vizuri, lakini wakeja mitaani inakuwa shida. Unakuta sometime mpaka tunaacha kufanya biashara zile kubwa kubwa, itabidi tunajiunga na wale wafanyabiashara wa mabanda wale, kwa sababu wale hawana kodi ya TRA, lakini wanaingiza pesa kuliko hata huyu wa dukani wanaomchukulia labda nini yako 500,000, duka lake alipe 500,000, lakini unakuta mwenye banda la barabarani halipi kodi, lakini anafanya biashara kuliko hata wewe mwenye frame. Sasa ingekuwa wanatofauti
Wewe Rajab, nini kifanyike sasa?
Cha kufanyika, mimi ushauri wangu wawe makini sana kwenye mambo ya kutoza kodi na ile mambo ya wanaopiga hesabu yao ile ya kutoa pesa ya yule biashara kutokana na biashara yake pale, wawe makini, bora iwe ndogo, lakini wapate wateja wengi kuliko kuwa kubwa, wateja wengi tunaondoka, tunashindwa na ile bei ya kodi.
Naam, shukran sana. Tumekuelewa Rajab kutoka Zanzibar. Ndio ile ile dhana pia unakuta kwamba kwa mfano ukienda Kariakoo unakuta kuna watu wana maduka, yaani amepanga duka lake mbele ya duka la mwenzake. Anaweka meza, lakini kimsingi
Bidhaa ziko kwenye meza, lakini ana mapato makubwa kuliko hata yule mwenye frame.
yule mwenye duka yeye wakati mwingine hauzi. Sasa imefikia hatua wenye maduka wanawapa wale walioko mbele pale wawauzie.
Wauzie.
Mazingira kama hayo, kama mtaalamu unadhani ni nini kifanyike?
Nafikiri amezungumza vizuri. Kwanza ni wigo wetu wa kodi ni mdogo. Hilo ni jambo ambalo halipingiki kweli kabisa, lakini bado tuna sekta kubwa sana ambayo sio rasmi. Tunafikiri mnafahamu tuna sekta rasmi ambayo, lakini tuna sekta ambayo sio rasmi. Amezungumza Rajabu pale, sekta ambayo sio rasmi ambayo watu wengi wanapenda kukimbilia kule, maana kuna fikra kwamba labda kule kodi ni ndogo. Lakini sheria yetu ina mfumo pia ukadiriaji wa kodi, kukadiriwa. Kwa hiyo kwa watu ambao hawapo sekta rasmi, unaweza ukakadiriwa kodi yako, inaitwa presumptive income tax. Kwa hiyo unakadiriwa kiasi fulani kwa mwaka na unakilipa polepole. Lakini amezungumza vizuri, nafikiri dhana ya kwamba bado kodi zetu sio rafiki ipo kwenye vichwa vya walipa kodi walio wengi, na ni dhana ambayo nafikiri lazima elimu ya kutosha itolewe ili watu wajue. Lakini la pili, nafikiri kuna kazi kubwa kwa walioteuliwa kuhakikisha kwamba wanaweka mifumo ambayo walipa kodi wao wataiona ni rafiki ili kuwahamasisha walipe pasipokuwa na kushurutishwa. Nafikiri ni swala la msingi sana.
Kuna maoni pia hapa, huyu anaandika, baadhi ya wahasibu na maafisa TRA sio waaminifu. Kuna wakati wanatengeneza hesabu zinazopelekea mfanyabiashara aonekane hesabu zake hazipo sahihi na ndipo hujitokeza mazingira ya rushwa. Sasa anasema wito wangu kwa serikali ni kwamba watafute namna bora ya ukusanyaji wa kodi bila kuwepo kwa mazingira hayo ya rushwa. Bila shaka uligusia pia ule mfumo wa mtandaoni ambao biashara mtu anaweza akatumia hapo.
Sawa kabisa. Yeah.
Tupokee simu yako, karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kasimu Isa Kaswale, natokea Tabata, Dar es Salaam.
Karibu sana Kasimu kutoka Tabata.
Sawa. Swali langu nalielekezea upande wa makadirio.
Naam.
Kila mwaka unapoenda TRA kulipia unakuta Makadirio yanaongezeka. Sasa swali langu kwa upande wa TRA ni kwamba sio kila mwaka mfanyabiashara anapata faida, kuna kipindi anapata hasara. Wao wanatusaidiaje kupitia hilo? Au wenyewe wanachokalili ni faida tu, kila mwaka mfanyabiashara lazima anapata faida, kwa sababu kuna mwaka mwingine unakuta hapati faida, anapata hasara, lakini ukienda TRA unapandishiwa tena kodi. Wanatusaidiaje TRA kwa kupitia swala hili?
Sawa Kasim, tutapata ufafanuzi kutoka kwa mhasibu mtaalam hapa, atatupa ufafanuzi wa hilo ambalo umeuliza. Shukran sana.
Asante sana.
Haya, katika mazingira kama hayo CPA, mfanyabiashara anaona kodi inapanda kila mwaka lakini hajapata faida, Ehe, na anaongezewa.
Faida.
Nini ambacho kinafanyika?
Na hapo ndio tunarudi kwenye ile hoja niliyosema, utunzaji wa kumbukumbu. Kwa sababu unapokwenda kwa afisa yeyote, yeye hayupo kwenye biashara yako wala hajui unachokifanya wewe, lakini wewe ambaye unaijua, ukiwa na uwezo wa kumshawishi kwa kutumia kumbukumbu zako ambazo ni halali, sijapata faida, manunuzi yangu yalikuwa ni haya, mauzo yangu yalikuwa ni haya, kumbukumbu zangu hizi hapa, nimepata hasara.
Kwamba mwaka huu sijapata faida,
Hakuna mtu ambaye atafanya nini, atakulazimisha. Lakini sasa hivi pia sheria yetu mpya hii ya fedha, kuna bodi ya usuluhishi inaitwa Tax Ombudsman, mbali ni nje na mahakama zetu hizi ambazo tulizonazo za kutatua migogoro ya kikodi, TRAB na TRAT na Court of Appeal.
Ndio hizi TRAB na
Sasa hivi tuna bodi ya usuluhishi wa migogoro ya kodi, Tax Ombudsman Office. Mimi namshauri mfanyabiashara yote ambaye ni mdogo, ambaye anaona kwamba yeye hajaridhika na makadirio, afike kule, atasaidiwa. Wale wana uwezo wa kutatua migogoro. Lakini kabla hujakwenda kule,
Lakini kuna wengine wamekuwa wakilia na uhuru wa hizi kwamba bado ziko ndani ya semeje, Wizara ya Fedha.
Ni kweli.
Kwamba wanahitaji labda zingekuwa huru.
Independent zaidi.
Kama ambavyo mahakama iko huru.
Ni kweli kabisa. Ni changamoto tulionayo hiyo, ni kweli, lakini pamoja na changamoto hiyo bado tumekuwa tukipata maamuzi ambayo ni mazuri. Kwa hiyo na mimi nashukuru serikali kuiweka ofisi hii mpya ambayo itawasaidia sana walipa kodi wadogo wadogo kwenye kutatua migogoro yao pasipo kutumia gharama nyingi na kubwa. Kwa hiyo ni mshauri tu mlipa kodi aliyepiga simu hapo, kwanza ajitahidi sana kutunza kumbukumbu zake vizuri, ili hata anapokwenda kufanyiwa makadirio asifanyiwe makadirio ya juu ambayo ni tofauti na uwezo wa biashara yake. Hamna kingine kitakachokusaidia, ni kumbukumbu zako tu, sababu maneno hayatakusaidia.
Yes.
Na utaweza kumchukia afisa kwa sababu wewe inawezekana ulipata hasara, lakini mwenzako mnayefanya biashara inayofanana ana mara mbili ya faida yako. Kwa hiyo kwa mtu anayefanya makadirio anaweza akasema, "Ah, lakini mbona mwenzako hivi?"
Sasa.
Lakini unapokuwa na kumbukumbu ni nguvu kwako.
Haya, CPA, wakati tunamaliza tuna si niseme ni changamoto ama ni jambo ambalo linahitaji watu kuelewa vizuri. Tuna waziri wa biashara na viwanda. Huyu waziri wa biashara kuna mipaka yake ambayo haifiki kwa waziri wa fedha ambaye kimsingi ndio msimamizi mkubwa wa sera ya fedha, wanasema fiscal policy ya nchi. Alafu tuna waziri wa mipango na uwekezaji. Mtu akijenga kiwanda amewekeza. Yani kuna namna fulani hivi, lakini tunakuja tena huyu TRA ambaye yeye yuko Chini ya Wizara ya Fedha.
Chini ya Wizara ya Fedha.
Sasa mfanya biashara naye kuna waziri wa biashara na tena kuna waziri wa fedha huku upande mwingine. Sasa katika mazingira kama hayo, hawa viongozi wanafanya vipi kazi katika kwa sababu kuna mambo ambayo waziri wa biashara hawezi kushughulikia. Kwa mfano haya masuala ya kikodi lazima waziri wa fedha ahusike. Wanawezaje hawa viongozi sasa kutengeneza ama nini kifanyike ili kutengeneza chemistry ambayo itawafanya hawa wafanya biashara na watu ambao wanawekeza kwenye viwanda na sera ambao kimsingi wote ni wafanya biashara ili mazingira yaweze kuwa bora zaidi?
Kimsingi ni utashi wa hawa walioteuliwa kwa kweli, kwamba lazima waweze kufanya kazi kwa collaboration. Huwezi ukawa na mtu mmoja akawa na portfolio zote hizo na kazi mudu vizuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba waziri wa viwanda na biashara, waziri wa mazingira, waziri wa fedha na hata wengine wafanye kazi kwa pamoja. Mlipa kodi anapokuja kulipa hatakiwi kujua kwamba mimi na deal na waziri wa fedha au wa biashara, umenielewa? Kwamba yeye analipa kodi stahiki kama mlipa kodi. Hawa huku juu wanaotusimamia wao wafanye kazi kwa pamoja collaboratively kutusaidia na kutupa sisi huduma na wepesi. Nafikiri hilo ndo swala la msingi. Kwa hiyo mtihani wa kwanza Tunataka tuone jinsi gani wanaweza kufanya kazi kwa pamoja wao kama wao, ili kutuhudumia sisi walipa kodi wa Tanzania.
Sawa.
Shukran sana CPA. Tupokee simu ya mwisho. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Yes, naitwa Faraja, ni mdau wa masuala ya kodi, vile vile ni mfanyabiashara. Nilikuwa nataka tu nimshauri CPA, kuna mambo mawili matatu when it comes to mambo ya kodi. Unajua bwana, kodi ni kitu ambacho hakiepukiki. Yaani tukiseme wazi tu kabisa, kodi ni msingi wa pato la taifa na ni sehemu kubwa ya pato la taifa. Sasa inapokuja elimu ya kodi, nafikiri ni swala la serikali, hata mifumo yetu sisi ya elimu haitoshelezi kwenye kumwelewesha mtu the principles of taxation. Unajua mtu mfanyabiashara anafikiriaga faida ni hela ambayo anaichukua alafu anaenda na ila, lakini ukiangalia wenzetu hata mifumo ya nje kwenye swala la kodi na swala la hesabu zao wanavyoziweka, mfanyabiashara na maisha yake kiujumla yapo ndani ya biashara anayofanya. Yaani mfano kuna ukiangalia hata mhasibu anaweza kaelesha vizuri hapo kwenye taxation, kuna gharama inakubalika TRA au kimfumo wa kodi kama cost za business. Mfanya biashara unajua sometimes anashindwa kuelewa kwamba anaweza kanunua gari katika mfumo wa kodi, anaweza kanunua aka bima ya afya au ada ya shule au expenses, kodi ya nyumba au gharama tu hizi za kuendesha maisha ambazo zinaendana of course na biashara anayofanya, akazideclare kama ni cost za running business, na mwisho wa siku anapoonyesha hesabu zake zile katika TRA, kodi inapungua, lakini inahitaji discipline, yani inahitaji discipline ya kwamba plans, proper way of recording, na vile vile hata kumlipa mhasibu ni sehemu ya gharama ya biashara. Sasa nafikiri somehow some way tumekosea principles za biashara, imefika sehemu ya kushikana mashati, ni kwamba bwana, kuna kiasi fulani inabidi ulipe, lakini nafikiri kuna sehemu tumeruka, either ni wahasibu wanaweza wakatuelewesha vizuri au serikali au mfumo tu au tabia zetu sisi za kufanya biashara ambazo sio tabia ambazo zinaendana na principle nafikiri za uchumi au principle za tax ambazo acceptable. Nilikuwa tunatoa mchango kwamba ni kuna utamaduni ambao hatuna sisi au wa kwamba mtu inabidi katika gharama zake cost ya mhasibu iwe sehemu ya cost ya biashara, na vile vile gharama basi angalau watu wawe na discipline ya kuzipresent zile ili siwe acceptable katika mfumo ya kodi.
Naam, shukran sana kwa ufafanuzi huo, asante sana.
Nashukuru.
Naam, tunashukuru pia kwa mchango huo. Tunakushukuru pia CPA, asante sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Muda wetu umetuishia.
Asante.
Tulikuwa na CPA God Victor Limo ambaye ni rais wa chama cha wahasibu Tanzania TAA, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo kwa sasa.